Bwana Zela anarudishwa nyumbani, hali yake iko tete vibaya mno, kwani ameumia mguu. Sasa bwana mkubwa anamwambia sikiza, wewe tulia hapa, naamini utakuwepo uko comfortable. Sasa mdogo mtu wa watoto wawili anamwambia hivi, kimetokea nini yako Yusuf? Moja okota. Lakini dada yao Fida anamwambia tafadhali naombeni muwapo. Anamwambia dada, dada, nini kimekutokea? Lakini dada mtu yule akamwambia nini kilichomtokea. Sasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa bwana yuko nyumbani kwa wake zake, anajitanua kinoma, acha nikae kwanza hivi mapozi hivi. Sasa bwana mkubwa Hashim atakuja kuangalia, wewe hivi nini ninachokiona jamani? Huyu mshenzi amekaa hapa anajitanua. Nini nacho bana, hamna chochote. Bwana Hashim alichukua kitu nataka sasa kumbabua nacho. Bwana mkubwa ile vurugu vurugu akadondosha picha ya marehemu baba yao. Akamwambia wewe mshenzi, yani umedondosha picha ya baba nisikukamate. Erika anavyoona vile ibidi akimbie. Akamwambia wewe mbwa usirudi tena. Lakini bibi huyu mamake na Melissa ibidi azugezuge kwa kufanya anaendelea kumtafuta Melissa. Sasa mwisho akamwambia sikiza, hapa ndani inabidi ufanye usafi. Sasa bwana mkubwa Yusufu nje kulikoni, mbona mfuja? Akabidi saa ambe bwana Melissa amekimbia na vitu vyote na dhahabu na mitunzo yote. Sasa mwisho wa siku mama akamwambia hivi, wamepiga mbia hapana. Sasa ikabaki ugomvi wa Hashmit pamoja na Nekra. Lakini mamake na Yusufu amemwambia tafadhali mwanangu nakuomba usiuingilie. Sasa kwa upande wa pili shoga yake na Melissa bwana anapewa taarifa na mama yake kwamba anatafutwa na polisi. Lakini bibi yule anamwambia mama, mimi sijaiba, sijafanya chochote. Sasa kwa upande wa pili hawa wawili sasa washaanza kuhisia ni wapi wanapoelekea. Kwa maana hiyo sasa bwana mkubwa basi anaambia na rafiki yake Kado, anambia sikiliza, hapa itajiki kukaa kwa muda mrefu, inabidi uondoke. Sasa huko upande wa pili bibi bwana mshono wake umeleta tatizo kubwa kinoma noma. Sasa inabidi ausafishe ule mshono wake akiwa kule chooni. Bibi alikuwa anajui aisee anatia hadi huruma, ni ameumia pakubwa pakubwa mno. Sasa bibi akaendelea kujikanda kanda. Sasa bwana mkubwa Jemo pamoja na Devra walifika kwenye lile duka ambalo walipata kwa hudumia kina Abasi. Akamwambia sikiza, ule jamaa akamteka mke wangu. Sasa yule bwana muuza duka akamwambia sikiliza, katikati ya msitu kuna nyumba. Bwana mkubwa baada ya kupewa taarifa kabisa aelekea kwenda kumuokoa bibi Aziza. Sasa Aziza huku alikuwa anaongea kimwambia Yavuzi, round hii nimekuamini, tafadhali nakuomba usiniaibishe. Sasa mwisho wa siku bibi yule akachukua na basi na kuletwa sebuleni. Sasa bwana mkubwa huyo inabidi Yusuf akapewa taarifa ambaye sikiliza, Jemo ameshajua hapa alipo Aziza alifurahia kinoma noma. Mwisho wa siku akakumbatiana yeye na bibi Zela. Sasa Zela akamwambia wewe vipi imekuwaje, mtulia hapa, tulia hapa. Lakini bibi Doigu alizugazuga na kuacha hawa wawili wazungumze. Sasa hawa wawili bwana akawa anazungumza. Bwana mkubwa Yusuf anamwambia sikiza, usingeondoka ningekutolea posa. Bibi yule akashindwa kabisa kuamini. Mwisho wa siku bwana Yusuf akamwambia hivi, tafadhali nakuomba siku nyingine usifanye chochote bila kuwa na maamuzi yangu. Sasa bwana Yusufu akaenda jikoni na kuanza kumwashia moto bibi Doigu, anamwambia sikiza, wewe ndio chanzo cha haya yote. Bibi Doigu alijisikia vibaya kinoma noma. Sasa kwa upande wa pili Fida anapata kumfungulia mlango mamake na Yusufu. Sasa mamake na Yusufu amekuja kumtembelea bibi Zela baada ya kusikia Zela amepata jeraha kubwa la mguu, kwa hiyo amekuja kumchua mguu wake.